Mtabiri mashuhuri hapa nchini Maalim Hassan Yahya Hussein ametoa utabiri wa matukio yatakayotokea hapa nchini na ulimwenguni kote kwa mwaka huu wa 2017, ambapo amesema unaongozwa na nyota ya Simba.
Akizungumza ofisini kwake Magomeni jijini Dar es Salaam, Maalim Hassan Yahya Hussein ametabiri kwamba mioto mikubwa na mingi itatokea hapa nchini na duniani kote na itasababisha madhara makubwa. Aidha, mtabiri huyu ambaye ni mtoto wa aliyekuwa mtabiri mashuhuri Afrika Mashariki marehemu Sheikh Yahya Hussein ametabiri kifo cha chama kimoja mashuhuri cha siasa hapa nchini.
Nikisema kuna chama kimoja cha siasa cha upinzani kitakufa. Kwa hiyo mtu mwingine anajua kabisa CUF atakufa sasa hivi kwa sababu kuna mgogoro. Inaweza kuwa sio CUF. Inaweza kuwa CCM vile vile. Inaweza kuwa Chadema vile vile. Kwa hiyo usitengenezee ile trend. Wewe ngoja ifike ule muda alafu uone ni yupi ambaye alikuwa amesemewa. Sasa ninapozungumza mambo haya simlengi mtu au kumtarget mtu. Lakini kama kiongozi wa nchi lazima nizungumze yale ambayo ninayaona kwake yeye, akiwa atayapenda au akiwa hayapendi, kwa sababu akipata madhara yule bwana au akipata mafanikio yule bwana ni kwa faida yetu sisi sote.
Aidha, mtabiri huyo pia ametabiri kwamba mwaka 2017 utakuwa mabadiliko makubwa katika tasnia tofauti za kisiasa, kimichezo, kidini, ambapo pia amesema kutakuwa na kashfa kubwa za ngono na ufumanizi zitakazohusu viongozi wa kidini, kisiasa au wasanii maarufu.
Mwaka 2017 kutatokea kashfa kubwa sana ya ngono na fumanizi itakayowahusu viongozi wa kidini, wa kisiasa au wasanii maarufu, itakayosababisha viongozi hao kufedheheka na kuanguka kabisa katika tasnia yao. Namba 3 hiyo. Namba 4, natabiri kwa sababu mwaka huu unatawaliwa na nyota ya Simba, inaashiria vifo vya viongozi hasa wakubwa, viongozi wale magwiji wale vigogo wanasema, na maarufu wa kisiasa au wa kidini, kufa ghafla, na vifo hivyo vinatokana na msongo wa moyo au shinikizo la damu.
Kutoka hapa Dar es Salaam, Rajab Chwaya, Channel 10.